Masela.
Sasa ni vipi? Wewe ndio mimi sikuelewi nifuna paka huko. Sishakupa hela kwa vipi?
Sasa kaka, 2000 inatusha nini sisi nyumbani na familia yenyewe kama unavyoiona?
Hali 2000 bidi ubalance vipi? Wewe mtoto wa kike.
Sawa, hivi 2000 sawa, lakini siwezi kubalance nyumbani unavyoelewa nyumbani. Tena sasa tena ukija unatushibi kabisa na kushiba. Fanya ongeza 5000.
Ah, bana mimi hapo siongele, wewe sikiliza. Wewe mkaa wa jelo, unga wa jelo, tunatoa dongo mwanangu.
Kaka, basi angalau utani unipate 5000. Mimi siwezi.
Ah, acha kupodoa. Hiyo hapo unatoa dongo fresh mchana tunabunja fresh mazingira yanakaa fresh. Hiyo mimi nakutoshea hiyo. Mimi hapa ni bado mazingira ya bangi na nini mdogo wangu fresh.
Ah, wewe kaka unalalisha vitu cheki.
Ila hii hapo
Sasa mimi 2000 ni bajeti vitu sasa unga jana unatosha mle ndani.
bana wewe. Wewe mtoto wa kike bwana, wewe papa bana hapo wewe tu dongo mchana mimi napita hiyo mazingira.
Kaka ututosha angalia 2000 mimi sina bajeti ya bado ungekuwa ungeweza.
Wewe sikiliza. Wewe hapo fanya fanya pekechea nini? Mchana tuwe dongo. Unasemaje?
Kaka msura haitutoshi.
Ah, mdogo wangu bwana ukubali mwanangu. Wewe hizo dogo mtu.
Kaka.
Karibu ndani.
Haina haja tukuingia ndani kwako. Toka nje tuongee.
Sema kama una hasira.
Mimi si ndo nimekuhitaji. Unaweza ukatoka nje tukaongea. Yaani nimekuita hapa. Nilichoje kuambia ni kitu hiki. Sikuhitaji, sikupendi na sikutaki.
Unajua Lecho, wewe ni kama mtu ambaye unaongea tu afu hujui na kitu gani ambacho unaongea.
Yaani siwapendi. Kuanzia wewe na mama yako na familia yako, yaani siwapendi na wachukia.
Sasa Lecho hapo
Na mwanaume ninayempenda ni Sure peke yake.
Sura yupi anayemsemea wewe? Takataka hii ambayo ipo mtaani hapo. Huyo Sule ambaye unamtaka wewe. Mara kadhaa anakuja kuniomba mimi kwangu hela ya pesa hakuna.
Oh. Hivyo viela viela vyako hivyo ndio uniambia unamhudumia mume wangu mimi. Mpenzi wangu. Sweetheart wa moyo wangu. Wewe, Miki. Au unaona vibaya mimi hivyo ndio vimenishawishi. Nampenda jinsi alivyo. Sio viela vyako hivyo unavyolingia, sio kigari chako, sio kigari chako hicho unacholingia.
Lakini kuna muda inatakiwa msikilize mama yako kwa sababu yeye ndo anajua mtu sahihi ambaye umemuona kwenye maisha yako.
Mtu sahihi eh? Sasa mimi ndo nataka mtu sahihi ambaye nampenda. Naweza kazielewa hisia zangu, sio wewe. Sikupendi na kuchukia na kuchukia mpaka basi.
Sasa unanichukieje?
Na hapa leo mje kiustaarabu. Sihitaji kabisa habari za kufuata mama yangu kumshawishi shawishi kule kwa hivi viela vyako hivi ambavyo unalingia. Hii ni nafasi ya mwisho Miki. Na nimekuja hapa huji kuona mguu wangu tena hapa kwako. Na nimekuheshimu sana.
Lecho.
Oya, mimi nikifika pale kwanza naondoka na sikio. Ila sikio naona kama haitoshi mwanangu ule. Oya, unajua nimempania ule sheki noma noma yani. Ah.
Yaani unajua yaani ule shi kwanza mimi namtamani, yaani nikifika mimi pale lazima kwanza nimkatekate. Yaani mimi namchoma choma visu yani afuna ile siwazi.
Yule bwana Rambo mwanangu. Yule Rambo ananusa mwanangu kisesheni mwanangu zile ile tunaelewa zile pigo. Hapa na hapa nini?
Live live hapo
Akubali mwanangu.
hapo kwa heshima.
Unasikia sasa mwanangu?
Toa kitu.
Kama tulivyoongea wanangu vile vile mwanangu, kuna kufundisha wala ni sheria na nyoka hiyo.
Oya, kadi naamsha mizuka, kadi naamsha mizuka kuma mamake.
Umeelewa?
Yaani wewe patachimbika pale yani.
Wewe pa Harmonize mwanangu.
Yaani patachimbika pale. Yaani mimi Oya, oya.
Oya.
Kama kawa.
Oya ni aje hapo.
Oho.
Oi, oi.
Jemedari,
Oi.
Sana.
Oi.
kamanda,
Kwa heshima.
Kama kawa.
umeingia mwanangu. Sio kusubiria mwanangu muda wote hapo.
Bali hapa.
Nyama nakusubiria tangia kitambo, ule mshamba anazingua, anatamba pande zetu, inabidi tumuendee.
Sasa sikieni. Sikieni hata hivyo mnachelewa unajua.
Leta plani mwanangu sasa.
Unaelewa? Mimi natamani wewe mletee hata kalio. Unanielewa? Yaani na shida tu hata na kalio yule. Unaelewa?
Yaani kama namna gani vipi basi tuamshe tuondoke babu, si mnaelewa tena
Ah. Oa.
Na wewe tatizo lako oa.
ile nani.
Mimi nikajua mshatembea.
Cha kwa zungu babu, cha kwa zungu kinazingua.
Hapana, unajua nini mwanangu, kama namna gani vipi tuamshe bwana tupite. Mbona kama tunakuwa tunaita pigo sisi mimi niko lesi hapa tuamsheni.
Mwanangu cha kwa zungu kinazingua babu.
Sheni sasa.
Ah.
Waini, leteni mshikaji, mimi hamna hata kalio.
Kama staili gani vipi waone wote tusonge basi.
Kwa babu.
Bali tuondoke
Waini babu.
Oh, kinyamsise mwanangu, vipi?
Oa.
Ni muda waini wanangu.
Oya, oya.
Oa, nywele.
Tu anakaa mwanangu alafu.
Nizie hii zaga. Hii zaga nakuja kuichukua mwanangu. Hii zaga nakuja kuichukua.
Oa. Oa.
Oa, nimeifuma hiyo.
Umesema nini? Umesema kalio.
Eh.
Umesema kalio.
Kalio tu.
Ninakuletea mpaka nani na nyashi yenyewe mwanangu.
Ah, wewe mwanangu wewe kazidisha wewe.
Wewe unaelewa na nini?
Oa tembea basi. Oa, afu mwangalieni sana Biso huyo. Unasikia? Biso na kama naona kama vile amelalia, mwangalieni sana Biso huyo.
Nieleze, mimi ni dada yako. Hauna sababu ya kunificha. Maana nakuona muda mwingi uko peke yako unajitenga, hauna furaha. Nini tatizo linalokusumbua?
Unajua kuna wakati mwanaume anatakiwa afanye maamuzi sahihi kwenye maisha yake.
Ya uko sahihi.
Kwani Mary, labda nikuulize, mimi naonekanaje?
Mbona unaonekana tu vizuri kakangu, na jinsi ulivyokuwa handsome hivi. Ah. Mbona uko sawa?
Sasa kwa nini Rachel hanitaki?
Changamoto kwa kweli. Kwa hiyo nataka kuniambia hizo stress zote kakangu, zote hizo zinakufanya ukose amani, huna fulani kwa sababu ya Rachel. Mimi nimejua labda kuna kitu, labda changamoto labda za kibiashara, labda mambo yako unayoyapangilia hayaendi. Kumbe hizo stress zote kisa Rachel. Eti kaka. Kisicho riziki kaka hakiliki. Kama mwanamke hakutaki mwache aende. Mbona wanawake wengi tu ambao wanakupenda kakaangu?
Lakini mimi nampenda Rachel.
Sasa hakutaki. Mbona kuna wanawake wengi wazuri zaidi ya Rachel? Ambao wanaweza kukupa furaha. Mwanamke ambaye anaweza kukuheshimu, kukutii. Ukiangalia nyumba ya tatu hapo kuna Salome. Salome mbona ni mpole, mstaarabu yule binti. Na anakupenda kakaangu. Mara kadhaa anakujaga hapa nyumbani anakuulizia. Ni wewe tu sema tu sijui niseme dharau, sijui kiburi.
Sister, Rachel na vitu vyangu. Sio unanielewa? Yaani najitahidi hata nikuelewe ambacho unanishauri lakini moyo unakataa. Sio mimi, ni moyo.
Kwa hiyo unasikiliza moyo wako, si ndio? Hata kama ni moyo. Kwa kila kitu kikiruhusu kwenye maisha yako, moyo ndio uamue. Utateseka sana kakangu. Tena sana. Focus kwenye mambo mengine.
Hivyo unajua sister, ni kuna muda najitoa sadaka, yani naenda mpaka nyumbani kwao, napeleka vitu, napeleka mchele, napeleka hela mama yake afurahi. Lakini naona kama ni kama hamna kitu ninachokifanya.
Kaka, hivyo vitu kwa nini usipeleke kwa watoto yatima? Mungu akakuongezea zaidi pale ambapo amekupa. Upendo wa kweli haulazimishwi kwa pesa wala kwa kitu chochote. Mwanamke akisema sikupendi ni hakupendi kweli na amemaanisha. Hivi umewahi kaa ukawaza kakangu kwamba hivi ikatokea ghafla umeporomoka hizo mali ulizokuwa nazo, unahisi hata mamake atakupenda? Au hujawaza kwamba ndio itakuwa ni mbaya zaidi ya pale ambapo wewe unapofikiria?
Lakini mimi najua kuwa mtu ukiwa na hela unapata chochote unachokitaka.
Nani kakudanganya? Mwanamke anaweza kalala na wewe lakini hakupendi. Lielewe hilo pia. Fanya maamuzi mapema.
Nafasi ya kuchagua bado unayo. Na kwenye hii dunia kakangu, kosea vitu vyote, usikosee kuchagua mtu sahihi kwa maisha yako.
Kama umeondoka maskani mwanangu, umeacha hujaacha na nini, hujaacha hela mwanangu. Unajua mimi kipengele mwanangu. Sasa umezingua sana. Basi fanya hivi, mimi niko lili. Wewe kama kiingia hapo wewe njoo huko na nini unanikuta sio huko. Hapo ofisi za CCM za zamani hapo. Fanya chapu basi nikamjengee.
Tulia, nitakupiga hapo nikuue. Ushaelewa? Tulia sasa. Jilegeze, legeza. Jilegeze dogo, jilegeze dogo, hamna kitu nini. Una kitu nini? Una kitu nini? Tulia. Jilegeze dogo. Una kitu nini? Tulia huko. Unasikia? Tulia wewe. Tulia. Pita hivi, pita hivi, pita.
Unaendelea vizuri, si ndio?
Sasa hivi afadhali baba.
Afadhali. Maana ilikuwa sio rahisi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shangazi, yani naomba tu Mungu upone, maana mimi nakutegemea wewe, ndo baba uliyebaki.
Nakushukuru nakuja.
Hey, auntie.
Mama, marahaba, hujambo?
Shikamoo. Pole.
Asante mwanangu.
Mwenyewe sijapata muda wa kuwa yaani wa kuja kusalimia. Nitakuja kusalimia vizuri baadaye. Maana sasa hivi nawahi kazini.
Haya mama, hata
Haya mama.
Haya, usijali atapona.
usijali. Haya, asante. Haya mama.
Pole shangazi.
Asante baba.
Hapa ngoja nikufikishe nyumbani nikapambane, maana muda wa mazoezi umeisha. Nikapambane nipate hela nikuletee ili nikununulie dawa uweze kupona. Pole shangazi.
Sasa yuko wapi muda wote huu? Mimi nimetembea kule nikajua shafika naye. Ah, mwanangu unazingua sana.
Sawa.
Muda wote mimi nimekaa hapa nimejikalisha mwanangu, hapo mimi nasubiri nishakuelekeza kabisa kwamba mimi nakupengele mwanangu.
Wewe tulia, si unapewa kwani nini shida?
Sio nitulie, wewe toa hela mimi nisepe mwanangu.
Kuna vitu vingine simple tu. Hapo tayari nishakuletea simu.
Na kama umetuma hapo fresh, kama umetuma hapo ndo mambo sasa.
Wewe kama unawahi wahi mwanangu, acha kuzingua. Yaani wewe kama unawahi wahi.
Sema sasa sikia.
Kuna vitu vingine simple tu mwanangu.
Baadaye itabidi uwahi kurudi nyumbani mwanangu ili tuongee vizuri kwa sababu mimi mwanangu sikuelewi kabisa.
Ah, poa poa.
Hapo basi ngoja mimi niwahi.
Fresh. Ajoi. Umewahi kama tulivyokubaliana mwanangu.
Sogea babu, unakaje mbali?
Mbona una ugomvi?
Maelekezo kama niliyokupa nafikiri ndo hayo. Huyu jamaa ni shehe kama nilivyokuambia hapo awali. Na pia ameniambia kwamba nimtafutie shehe mwenzie ili unajua tena haya masuala yenu haya ya dini, sijui madrasa kwenda msikitini, kwa amesema anahitaji support. Ila nafikiri hajachelewa sana, maana tulikubaliana saa 4:30 tu tushafika hapa. Na sisi tumewahi dakika 20 sasa hivi.
Oh.
Kwa hiyo bado kama dakika 10 hivi nafikiri atakuwa ameshafika hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri utampa ushirikiano sana.
Katika ushirikiano yeye asiwe na wasiwasi.
Ndio.
Na aamini kuwa yuko mikono salama. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu usije ukaniangusha, maana nimekutegemea sana. Na mpaka nimekuja nimekupoint wewe, nimekuamini kinoma. Kwa hiyo usije ukazingua tena baba.
Nitahakikisha uaminifu unakuwa na haki. Na aamini kuwa yuko mikono salama. Kwa sababu mimi ni mwenyeji hapa mtaani. Kwa kama umesema nakaa mazingira haya, haina shida, mimi nitamtafutia ushirikiano.
Kwa hiyo ndugu yangu ndo hivyo. Basi ngoja nishuke hapo chini niangalie utaratibu wa maji, naona kidogo nina kiu hapa, nimekaukiwa. Si unajua tena.
Sawa sawa shehe wangu.
Ndugu yangu nakukuta basi.
Haina shida shehe wangu.
Sawa.
Haya.
Haya.
Kundi letu kama ni muuni itabidi ajiunge kwenye nini? Kundi letu, akutane na wauni wenzake tufanye kazi wote, kwa sababu siwezi nikawa nafanya kazi mimi hapa afu kuna mwingine anatamba huko. Ushanielewa?
Nimekuelewa sana, nimekuelewa.
Ehe, hivyo. Sasa leo tumeshapanga mpango tayari, tunaenda kumkamata yule pale, nataka tumshawishi. Akikataa mimi nafanyaje? Naua.
Sasa kwenye kuwa ndio changamoto.
Kwa mimi siogopi babu, ushanielewa? Na wewe ungekataa vile vile ningekufyeka, ushanielewa? Mimi siogopi kitu. Issue ni wewe kukubali, kwa sababu Yesu anafanya uhuni. Sasa uhuni wake nataka tufanye wote. Yaani siwezi nikamruhusu mtu yoyote hapa mtaani akafanya uhuni wakati mimi nipo.
Oh.
Yaani lazima tushirikiane.
Sawa. Sasa ningependa kukuuliza, anayemfuatilia ni mimi au nani?
Anayefuatilia nini?
Yaani anayeenda kumshawishi ni mimi?
Tunaenda wote.
Na wote. Sasa hapo naona kwangu itakuwa ni vigumu. Kwangu itakuwa ni vigumu.
Vigumu kivipi?
Kwa sababu yule shehe ananifahamu mimi.
Anafahamu. Basi wewe sikia, nishaelewa.
Ananifahamu. Alafu
Yaani mimi akili mingi nishaelewa. Wewe hapo cha kufanya wewe hapo subiri. Sisi tunaenda kule tunamshawishi. Yaani tukiona labda akishakubali ya basi ndio tutaungana na wewe utakuja tuwe wote. Ushanielewa?
hapo ndo
Ila akikataa mimi tunaua afu tunaendelea vile vile na mchi zetu. Ushanielewa?
alafu nimekuelewa hapo.
Kwa hiyo usiogope, mimi nishaelewa, mimi akili mingi mzee. Yaani mimi siwahi shinda na kitu. Ushanielewa? Huko nilikokuwa watu wananiogopa. Huko na huko nimekimbia kwa sababu ya misala. Wewe cha kufanya hapo sikia. Wewe cha kufanya hapo. Baadaye mida ya saa 2 tokea. Kwa sababu leo kuna dili, kwa sababu kuna mambo issue mbili hapa leo. Ya shehe na kwenda kuchukua mzigo. Ushanielewa? Kwa hiyo saa 2 wewe ya shehe usije, ya saa 2 wewe njoo ya kwenda kuchukua mzigo.
Nimekuelewa.
Ushanielewa?
Nitakuwa nimekuelewa.
Basi fresh. Kwa hiyo hapo wewe unaelekea wapi?
Hapa naenda, hapo naelekea nyumbani mara moja.
Hauna sigara hapo?
Amna, itakuwa zimeisha hapo.
Ah, basi fresh, wewe tembea, wewe pita hivi kaka.
Basi sawa.
Wewe pita tu hivi.
Tutajuana baadaye.
Poa. Wake.
Mshamkamata. Baridi nakuja, baridi baridi hiyo. Yeah, fresh wanangu.
Angalie. Huyu mimi senyorita naishi naye. Mzuri. Unataka pande za wauni au sio? Chumu huyo. Chumu rembo kabisa mwanangu wewe. Kwa hiyo unataka habari zingine? Tuambie. Begi iko wapi? Begi iko wapi?
Ah, mama.
Mwanangu. Habari yako?
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Sawa.
Safi tu.
Asante. Maana leo mlinitumia nimeshachukua mazagazaga sasa nikafanya maarifa.
Ah, kidogo mama.
Ah, kingi sana hiki ndikitegemea.
Hata hivyo nimetoka nyumbani muda huu. Sijamkuta mtu. Japo hapa katikati sina mahusiano mazuri na Rachel. Nikimpigia simu mara haipatikani, mara muda mwingine inaita inakata yenyewe, mara natumika. Hivi nimetoka nyumbani kumwangalia, nataka nijue shida ni nini.
Kwa muda huu yani mimi nilipotoka ulivyonitumia na kuja huku nitoe ni yeye nilimwagiza kidogo. Basi nilimwagiza tu maana nyumbani hakuwa na mtu.
Ah. Unajua mama kidogo hiyo na ni kama yani inanikatisha tamaa. Unajua na malengo makubwa sana na binti yako. Na isitoshe nilitamani miezi mitatu baadaye nifunge naye harusi kama ambavyo tuliongea, lakini anayenichelewesha ni yeye, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaitikia. Sababu unajua kuna ile mtu kidogo unamuonyesha kuwa unamuhitaji, unampenda, naye anarespond kuwa anafurahi ambacho unamfanyia. In short ni kama ananikatisha tamaa mama.
Hilo lisikupe shida sana mwanangu. Nitaenda kuongea naye. Rachel namuelewa. Nitamwelekeza kila kitu. Wala usikate tamaa.
Ah, sawa, mimi nakutegemea mamangu.
Basi hamna shida mwanangu, mimi ngoja niwahi nyumbani nikafanye na maarifa kidogo nikalala.
Ah, basi ngoja nikuongezee kiasi kidogo hapo.
Tena mwanangu, wakati hapo nalipa kingi kabisa hata kisha kijaisha.
Ah, mama usijali, nitasaidia.
Asante sana mwanangu. Mungu akubariki. Na kuzidishia
Ah, nashukuru.
Asante.
Ah, Mungu basi.
Haya.
Ah, wasalimie.
Haya. Habari ya jioni.
Stori za nyumbani.
Salama, mnaendelea?
Mnaendeleaje Malecho? Za siku ndugu yangu.
Hatujambo za kwako. Mungu mwaminifu, tumekutana tena.
He, afadhali tumekutana ndugu yangu. Malecho. Bwana, kuna kitu nilikuwa nakuomba. Si nianzie wapi na nitaishia.
Anzia popote panapowezekana.
Sasa nilikuwa nakuomba Malecho, lakini ngoja nitangulize samahani kwanza ndugu yangu. Naomba Lecho aolewe na mtoto wangu. Naomba nikubalie kwa hilo. Nakuomba. Rafiki yangu, naongea unacheka tena. Mimi niko serious mwenzio. Mtoto wako nampenda. Kwanza moja, ni mtoto mtiifu, kazi anajituma. Kijumla yani niseme mtoto wako yani yuko vizuri Malecho. Kwa nampenda. Naomba nikubalie kwa hilo. Nakuomba.
Hebu nikuulize swali Masua.
Ndio.
Hivi huyo Sule wako unataka muoe binti yangu mimi? Mpaka umri huu alionao yani yuko kwako unakaa naye kwako wewe. Amuoe binti yangu mimi aje akae naye pale kwako. Anamsaidia nini binti yangu?
Malecho, usijali. Itakuwa majukumu yangu mimi. Usijali kwamba mtoto wangu sijui anakaa nyumbani, hana kazi yoyote. Yatakuwa ni majukumu yangu. Usijali kwa hilo ndugu yangu.
Naomba nikwambie kitu.
Ndio mama.
Binti yangu sijashindwa kumlea.
Ndio.
Hivyo sasa sitaki kabisa kusikia kwamba eti leo na kijana wako. Atamsaidia nini? Binti yangu atolewe na mwanaume mwenye uwezo ambaye anaweza kumhudumia. Upo? Tena usinipotezee muda. Sawa?
Malecho, naomba nisikilize basi hata dakika moja.
Sina muda hata kwa
Nakuomba Malecho.
Mungu wangu, mtoto nampenda nyie, lakini astaki. Nitafanya juu chini, nitampata.
Kinywele shamba huyo hapa mchumba wako huyo hapa mwali huyo hapa.
Huwa anazingua sana yani ajabu kabisa yeye. Sasa sikia. Umepiga vya kutosha huyo?
Bado huyo hajapigwa. Yaani ndo kwanza tulikuwa tunamgusa gusa, tunampa sheria ya kiuni. Niangalie hivyo hivyo wewe.
Poa, unachukua nini mzee? Eh? Sasa sikia. Wewe kujiunga na sisi au utaki? Poa. Usiongee hivyo na mimi. Ongea kichumba.
Huyu ananitekenya huyu.
Subiri, poa, subiri. Subiri bwana. Poa, sikia baba. Kuna mawili hapa kwetu. Jiunge na sisi au tukupeleke kuzimu, yani tukukate. Chochote chagua duniani. Unachagua nini?
Watu wameachana DJ.
Niache salama. Na hakika sitawaacha salama. Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Eh? Unaongea nini? Usinifanyie hivyo wewe. Unasikia wewe pala? Usinifanyie hivyo. Hasa. Huyu pala nachokitaka mimi akiwa anapigwa nini? Sahihi kinatoka. Natoka akiwa anapigwa nini? Sahihi na kwa dakika ngapi? Tano, tano dakika.
Wewe sikia mshamba. Tupe majibu. Unajiunga na sisi au la? Chagua kufa au kujiunga na sisi.
Oya, mimi nadhani hapo yuko sehemu. Hapana, sio mkuu. Nataka tuongee, ingie kidogo wanti, msikilizie alafu turudi.
Hiyo kachumba mwali.
Oya, hizo kazi mwanangu.
Haina noma. Baridi tunamwachia dakika ngapi? Dakika 3.
Hayo sio mkuu.
Ajifikirie, ila naomba nimwashe hata bomba mbili tu ana bomba mbili. Hizi hapa. Hizi hapa. Wewe unajiunga na sisi au la? Kuachia maisha. Hiyo hapo. Chumba hapa chumba. Tuondoke wanangu. Tuondoke babu. Yule mtu tumempa tiba ya kutosha, lakini amegoma kujiunga na sisi. Ndio. Kwa tumuue, si ndio? Ah, sawa, nimekuelewa, tutatekeleza.